Salama biharusi na yako, usijaza gesi kuwafanyia vituko. Dada chunga simu yako isije kasheshe, wapikiwa ni zako wakomeshe. Mawifyao mdomo wako hawakula si damu hao, usijegombana nao, usijeleta mizozo ukaja mkerana. Mashoga wape kisogo kuepuka shari zao. Shida. Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane. Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane. Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane. Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane. Mwanangu, nenda mkaelewane. Mizozo ukaja mkerana. Mashoga wape kisogo kuepuka shari zao. Shida.
Jina langu halisemwi kirahisi, mchimba makaburi. Bro. Natembea usiku, nafua udongo kwa vidole, harufu ya udongo mweusi inajaa kwenye mapafu pole pole. Majina yenu yameandikwa, sio kwa kalamu, kwa koleo. Nikita roho zako gizani, zinajibu kwa dira ya zero. Mchimba makaburi, niko chini, si juu. Unapolia kwa magoti, ndio naanza kuchimbua. Chimba makaburi, sauti inakufuata tu. Ukifunga masikio yako ndipo na kuimbia juu. Napeleka siri kaburini, naziweka chini ya jiwe bichi. Wale mliosema mnajua kesho, leo mpo kimya, macho yamezidi.
Nimekuja kualika nimefanya makusudi, wala si Sikulazimishwa, Mola kanipa nafasi, mwanangu naozesha nina ya Sikulazimishwa, Usijaza gesi kufanyia vituko, dada chunga siku yako isije kasheshe, wakiwa mizogo jitahidi wakomeshe, mawiki yao uchunge mdomo wako, hawakula si damu hao usijegombana nao, usijileta mizozo ukaja mkerana, mashoga wape kisogo kuepuka shari zao. Shida. Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane. Nimekuoza mwanangu, nenda mkaelewane. Nenda mkaelewane. Mwanangu, nenda mkaelewane. Usije Nimekuja kualika nimefanya makusudi, wala sikulazimishwa, Mola kanipa nafasi, mwanangu naozesha nina ya
Habari wapenzi mashabiki wa Mpiluka Gang, wapenzi mashabiki wa Crown, mapenzi mashabiki wa Mkenya, mashabiki wa Zagi L7, mashabiki wa Clever, mashabiki wetu sote, habari zenu, natumai kwamba ni wazima wa afya kabisa. Leo nimekuja kwenu kwa ajili ya kushukuru kwa sapoti yenu kuanzia episode ya kwanza ya Mchimba Makaburi mpaka hapa ilipofikia. Kiukweli najua kwamba wengi mlikuwa mnalalamika juu ya utoaji wa Mchimba Makaburi kwamba ilikuwa inatoka kwa kuchelewa sana episode to episode, lakini kitu ambacho msichokifahamu kwamba sisi hapa ni bado wachanga. Kwa hiyo tunapofanya vitu vyetu tunatamani tufanye kwa ubora, ila isipokuwa kwamba production pamoja na baadhi ya vitu ambavyo vipo nje ya uwezo wetu ndio unakuta vinasababisha sisi kutoweza kufikia ule wakati maalum wa kuweza kuupload tafsiri episode inayofuata. Kwa hiyo sasa leo hii nimekuja kuwapa kutoa shukrani zangu kwenu kwamba nashukuru sana kwa support yenu, na kitu ambacho nachotamani kueleza kwamba hapa ilipofikia Mchimba Makaburi ndipo ambapo tunapoifunga kwa tamthilia hii ya Mchimba Makaburi. Season 1 tunaifunga hapa. Ila tu kwamba tutakuwa na season 2. Ni lini tutaiachia? Tutakuja kuambia pale ambapo tutapokuwa tayari kwamba tunaiachia season 2 ya Mchimba Makaburi na kitu gani ambacho kitachokuwa kinaendelea, tutakuja kuambia, ila kwa sasa naomba tu vipenzi watazamaji, mashabiki zetu, supporter wetu, tunaomba muendelee kuwa nasi, muendelee kutusapoti, muendelee kutushauri, kwa maana kiukweli kwamba mpaka hapa tulipofikia si kwa nguvu zetu, bali ni kwa nguvu zenu nyinyi. Pasipokuwa nyinyi sisi tusingefika hapa, ila yote haya ni Mungu pia tu nguvu zake. Kitu kingine ambacho kikubwa zaidi ambacho nachotamani kuwaambia ni kuhusiana na swala zima la support. Kiukweli sisi kama Mpiluka Gang na mimi hapa kama CEO wa Mpiluka Gang, tuna shida sana, tuna ukosefu wa vitu vingi sana, na ndio maana mara nyingi kazi zetu kuna baadhi ya vitu vinakosekana, hususani ni quality pamoja na baadhi ya vitu vingine. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wadau mbalimbali, jamaa ambao wana uwezo wa kutusapoti, tulikuwa tunaomba masponsor, tulikuwa tunaomba watu ambao wanaamini kwamba wanaweza kutushika mkono ili mradi sisi tuweze kusogea sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunachokuahidi, yule yote ambaye anahitaji kuingia ubia na sisi, tukafanya kazi na kazi ikaenda, tunakuahidi kitu kimoja kwamba hiki ambacho tunachoenda kukifanya, hautojuta hela zako wapi ambazo umeweka, hautojuta, na kuhakikishia kwamba utaenda kupata faida, utaenda kupata Kile ambacho ulichokuwa unakitarajia kwamba unawekeza na mwisho wa siku unapata kitu ambacho unachokitaka. Kwa masponsa jamani, wale ambao wanatamani kuwa mameneja wa Mpiluka Gang, tunawaomba mje kujitokeza, tunawaomba sana kwa sababu bado tunahitaji support. Sisi ni wachanga. Hizi zote ambazo mnazoziona hapa ni support tu za ndugu jamaa na marafiki. Unakuta anakushika mkono kwa namna moja au namna nyingine kuweza kufikia kule ambapo unapotaka. Tunahitaji tuachie season 2, tunahitaji tuachie kazi zingine ambazo ni nzuri zaidi, ila kwa sababu tu ya ukosefu wa fedha au quality wa vifaa ndo unasababisha kutoweza kuachia kazi yenye ubora na kazi ambayo nzuri kwa wakati. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu ambao mnatamani Mpiluka Gang ifike mbali, mnatamani Mpiluka Gang isogee mbele zaidi, tunaomba njoeni, tunawakaribisha sana. Namba zetu zipo hapo chini ya video hii. Kwa hiyo utachukua namba zetu pia hata katika akaunti hii ya YouTube kwenye bio pale ipo. Kwa hiyo unaweza ukachukua ukatupigia ukatuambia kwamba yale ambayo wewe unahitaji. Kwa hiyo nakuomba please ndugu yangu, kwa hilo natoa shukrani zangu za dhati sana kwa mabosi zangu ambao naweza nikasema ni mabosi zangu japo sio rasmi, ni watu tu ambao wametokea kunishika mkono kwa namna moja au namna nyingine. Nikianza kabisa kwa bosi Kabaya. Asante sana kwa maana umeweza kutushika mkono kwa nafasi kubwa sana ise, hususani mimi kijana wako ambaye unaamini kwamba napambana. Asante sana kwa maana kila hatua tuliokuwa tunaifanya ulikuwa unatushika mkono kwa namna moja ama namna nyingine. Pili, asante sana kwa Baba B. Baba B kokote ulipo, tunashukuru kwa hiki ambacho kile ambacho ulichokuwa unatoa, mawazo yako, support yako tulikuwa tunaiona. Asante sana, tunashukuru sana. Mwingine pia tulikuwa tunashukuru kwa Kenge. Kenge tunashukuru sana kwa support yako, maana yake mpaka hapa tulipofika ni wewe. Nashukuru sana Baba Akambo, asante. Tunasema kwamba Mpiluka Gang hii ni yetu sote, kwa hivyo yani, asanteni sana. Tuchekiane, tufanye mambo makubwa, tuikamilishe season 2, maana yake season 2 ina maajabu makubwa sana. Asanteni sana.